Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Singida Fountain Gate FC ni timu ambayo ndio kwanza sasa hivi inajaribu kutengeneza mizizi kwenye ligi kuu, lakini imeshaanza kuvuka mipaka na kwenda kuita timu the likes of AS Vita kuja kucheza mechi za kirafiki kwenye siku yao. Hii kwako wewe unaitengenezea mazingira gani? Unaionaje Singida let's say kwa mwaka ujao, kwa maana msimu ujao 2023-24 na miaka inayoendelea? Inaweza ikawa Singida Fountain Gate hii hii ambayo inafanya hichi cha sasa hivi, ama ni mbwembwe tu kama ambazo zilikuja timu nyingine zikafanya alafu baadaye zikapotea?
Kwa Singida ni timu ambayo unaiona ina future ya kitu fulani. Tokea imepanda kuanzia kwenye usajili, benchi la ufundi na maeneo mengine kadhaa ambayo yanahusiana na klabu kama klabu. Kwa kitendo cha
Sogelea mua huo Damas. Usiogope.
Hamna shida. Kwa kitendo cha Singida kumleta AS Vita kuja kucheza naye katika siku yao kuna tamasha lile, ni kitu kizuri kwa sababu ni timu ambayo inaenda kumpa ladha ya michuano ambayo wataenda kushiriki michuano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni challenge ambayo wataipata na itampa mwangaza kwamba kule na kuenda na nakutana na watu wa design gani. Na pia usajili wao pia ambao wameufanya, ukiachana na usajili mpya ambao bado wanaendelea kutambulisha wachezaji kidogo kidogo, lakini pia wachezaji wao ambao walikuwepo tokea msimu uliopita ni wachezaji ambao wanaonesha wanaweza kuipambania timu na kuweza kuifikisha mbali.
Na hapo kwenye usajili hapo baadaye nitarudi kwa Juma kule atupitishe kwenye lile jamvi bwana. Nimeona mimi mwenyewe kubwa sana jamvi lile.
La usajili wa Singida.
La usajili wa Singida. Wengine bado hawajatambulishwa lakini du.
Mpaka naogopa.
Hatari.
Ndio maana siku ile nilikuwa nakwambia sioni kama wale jamaa watakosa nafasi 4 juu za juu.
Twende.
Kwangu binafsi naona Singida kama hichi kitu ambacho anakifanya kitakuwa kina muendelezo na kinaweza kuwa kina faida kwao kulingana na viongozi walionao, kuanzia kwa CEO wa klabu, yani jinsi system ya timu yao jinsi wanavyoendesha. Ni watu ambao wanaonekana kama kuna kitu yani wamekilenga hasa kuja kuleta labda mapinduzi kwenye soka ya nchi. Kuna nafasi zao ambazo wanazitafuta.
Sasa Damas, hapo hapo kwenye kuleta mapinduzi, unaweza kuleta mapinduzi kwa kusajili wachezaji ambao ni reject, wanaoachwa na vilabu vikubwa vya ligi kuu soka Tanzania bara, Simba, Yanga, Azam, alafu wewe ndio unawasajili. Huoni kwamba labda project yao ni ya muda mfupi, wanawasajili labda kina Serge Pascal Wawa, kina Joash Onyango sasa hivi hao ambao wamewatambulisha, labda mchezaji ambaye hakuwa na msimu mzuri pia katika klabu ya Simba, Habib Kiombo naye wamemsajili. So nani, kwa hiyo hauoni kwamba ni wanasajili project yao ni ya muda mfupi ukiangalia hizi sajili ambazo wanachukua, wachezaji ambao wanawachukua?
Naweza nikakujibu kwa kukupa mfano mmoja kwamba klabu ya Juventus imekuwa na system ya kuchukua wale wachezaji ambao ni free agent, ambao wameshamaliza mkataba kwa sehemu nyingine au wameacha sehemu nyingine.
Na Juve imejifia sasa hivi Damas.
Hii ilitokana na kuna nini, kuna yani kuna sehemu sio kwamba utakuwa kwenye kilele cha ubora kipindi chote. Kuna muda lazima utashuka tu. Na kuna muda lazima utapanda na kutarejea kwenye fomu yako.
Okay.
Kwa hiyo hichi kipindi ambacho Juventus anapitia ni kipindi ambacho klabu tu nyingi zinapitia duniani. So Singida hii project yao wameona kwamba ni project, kuna project za muda mrefu na project ya muda mfupi. Kwa hiyo wao katika mipango yao wameona kwamba acha tuanze na project ya muda mfupi, lakini pia usisahau Singida wana timu ya vijana. Wana vijana pale, kuna timu ya under 20 na timu ya under 17. Kwa hiyo huku wakiwa wanafanya project ya muda mfupi, lakini pia usisahau kunyuma pia wana project ya muda mrefu ambao wanaiandaa. Kwa hiyo wakati project ya muda mfupi ikiwa inakupa matunda, pia huku bado wanasuka na project ya muda mrefu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikawasaidia kwanza kwa sasa hivi, kwanza kwamba tu maintain kwanza at least top 4 sio tunatoka.
Okay.
Huku tukiwa tunatengeneza nani timu yetu ambayo itakuja kuwa bora na itakuja kuwa tishio huko mbeleni.
Bana, unaweza ukatufuatilia kupitia website yetu www.mjinifm.co.tz, lakini pia tuko live sasa hivi kwenye channel yetu ya YouTube pale @mjinifm. Unaweza ukatupata ukaangalia jopo lilivyo limenona kweli kweli leo siku ya Jumamosi, na hii yote ni kwa ajili ya kukufikishia zile zote zilizojiri kimichezo, wewe shabiki, wewe msikilizaji wa Mjini FM 92.5. Lakini kupitia Radio Garden pia unaweza ukatufuatilia ukiwa Uturuki sasa hivi, unaweza ukatufuatilia ukiwa umejichimbia sasa hivi Kigamboni, labda hutaki kutusikiliza kupitia frequency, unaweza ukatumia Radio Garden pia kutusikiliza, kwa sababu Radio Garden sio lazima uwe nje ya Tanzania. Hata hapa ndani ya Tanzania unaweza ukatumia Radio Garden bwana, ukiwa na bando tu la kutosha. Na